Bwana, hii ni saa 12, hii ni EastAfricaRadio, lakini saa ni saa 12 na dakika 36. Sawa sawa.
Bwana Yesu.
Shwari.
No, sio mchezo.
Uko poa.
Tuko vizuri, mambo yanaendaje?
Kama kawa. Karibu sana bwana. Samson Charles hapa na Abel.
Bwana, unajua kuna baadhi ya maeneo joto ndo sifa yake kuu. Yaani haijalishi hata ikitokea mafuriko, ikitokea mvua, ikitokea baridi. Yaani huwezi kupeleka biashara ya kuuza masweta, yaani zile nguo za kujikinga na baridi katika baadhi ya maeneo. Yaani haijalishi kipindi. Na Dar es Salaam ni mojawapo.
Da bana.
Kwa wakazi wa Dar es Salaam wanafahamu hiyo.
Da, ukileta masweta utauzia bodaboda. Yaani ukileta masweta da utauzia bodaboda, utauzia
Yaani hata labda wale vijana wa fashion, jua kali katinga sweta.
watu wa fashion. Ila kuuza masweta da inabidi hata majaketi, lakini watu wanauza.
Wanauza.
Da bodaboda.
Kuna biashara isiyouzika.
Bodaboda, madereva bodaboda da wanaamini kwamba sweta linawalindia kifua.
Upepo kidogo. Kujikinga na upepo.
Lakini inatakiwa wapigane pikipiki zinazokuja ziwe na kioo.
Kwa mbele pale.
Pikipiki kawaida zina vioo. Kule Japani zina vioo mbele.
Sasa wapigane kwa nani?
Awaambie mamlaka wanaagizia, jamani, pikipiki mnatuletea.
Vigezo viongezwe kidogo.
Lakini pia wao pia wana kale kamlio alikowekewa sio kenyewe. Anakatanua. Alafu ile stop engine na kupiga pa pa pa. Mimi nakwambia tukiongea na mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya tukisema jamani, hem tupimieni kiwango cha bangi cha baadhi ya bodaboda. Hatutapanda bodaboda.
Bwana, leo watu wazungumzie hao. Leo nimeanza na mada kuhusiana na joto.
Lo.
Majoto. Zamani kwa kuna msemo haina majoto. Unaikumbuka eh?
Nakumbuka.
Sasa mamlaka nchini Sudani Kusini imetangaza kufunga shule zote nchini humo baada ya ongezeko kubwa la joto nchini Sudani Kusini.
Aha.
Shule zinazidiwa, yani wanafunzi wanazidiwa na joto hadi wanazimia. Hospitali sasa zinazidiwa. Kiwango cha joto ambacho kimerekodiwa nchini Sudani Kusini kimefika nyuzi joto 45. Bwana, hiyo sio mchezo.
Babu.
Yaani hiyo unaweza kusikia harufu ya mshikaki. Sasa nyuzi joto 45 ni kiwango cha juu zaidi. Kumbuka hapa nchini Tanzania kiwango cha juu zaidi cha joto ambacho kiliwahi kuweka rekodi, kilichowahi kurekodiwa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, ilikuwa ni nyuzi joto 36.9 ambacho kilirekodiwa mwaka kiliripotiwa mwaka tarehe ilikuwa ni Oktoba 26 mwaka 2022 kumradhi, pale Mpanda mkoani Katavi. Na tangu wakati huo haijawahi kuripotiwa ama kurekodiwa kiwango cha juu zaidi cha joto 36.9.
Kilifika ngapi?
Mpanda Katavi hapo ilikuwa ni Oktoba 26 mwaka 2022. Sasa jijini Dar es Salaam na miji mingine mikubwa nchini Tanzania, hali ya joto imekuwa ikiongezeka. Na hali ya hewa imekuwa haitabiriki kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, na mara kadhaa kuanzia katika kipindi cha mwezi Novemba hadi mwezi wa tatu hivi kumekuwa kukiripotiwa joto kali ambalo linasababisha wakati mwingine mvua zisizotabirika. Jana wameshuhudia baadhi ya maeneo katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchini yakiripoti mvua kubwa. Hiyo yote ni kutokana na joto kali ambalo linakuwa likiendelea kuongezeka nchini.
Kwa kweli afu joto ni adhabu unajua. Juzi juzi hapa bwana.
Adhabu?
Juzi tulikuwa pale tuna joto ni adhabu.
Oh, ukipewa joto ni adhabu?
Juzi tulikuwa tuna
Joto gani kwanza?
kanisani juzi wakati tunajifunza, tulikuwa tunajifunza kama usipokuwa unatoa, yani wewe kama unajifanyia vitu vizuri, alafu kwa muumba wako unafanya vitu vibaya. Kwa mfano unaishi eneo zuri lakini eneo kwa muumba wako halijakaa vizuri, anasema moja kati ya adhabu ni kuleta joto juu ya nchi. Iliandikwa sio kwenye kitabu cha Malaki. Unataka nifungulie?
Tupate kwanza ripoti alafu wewe tutaendelea.
Sasa joto ni adhabu. Kwa hiyo ukiona kuna joto ujue ni adhabu.
Sasa inategemea joto la aina gani.
Joto hilo hilo ni adhabu.
Tusikilize kwanza ripoti ifuatayo alafu tutarejea hapa kuhusiana na swala hili la joto.
Kwa kweli.
Iliwahi kuulizwa kati ya mvua na jua bora nini? Iliwahi kuulizwa kati ya mvua na jua bora nini? Sijui kama jibu liliwahi kupatikana. Jua ni kali kila kona, joto linapanda na wananchi wanalia, hali imekuwa tete. Dar es Salaam ni kati ya majiji yenye pilikapilika nyingi. Ukichanganya na mabadiliko haya ya hali ya hewa, inasababisha wananchi kuomba afua, japo wapate vituo vya maji safi ya kunywa ili kupambana na joto kali.
Serikali pia kitu ambacho sisi tulikuwa tunaomba tuwekee yale madude ya maji barabarani, kwa sababu haiwezekani sasa hivi unaweza kununua maji la 600 au la 700, yani wewe lile maji kitendo tu cha kutoka nalo watu wawili watu watatu washakugongea, bwana tunaomba maji. Na sisi roho hizo hatuna roho za kunjiana wa Tanzania, asili yetu sisi ni kusaidiana. Lazima umsaidie Mtanzania mwenzio, basi poa, kunywa maji kidogo, anakunywa poa, anakurudishia wewe pia hujanywa tena kashada kama mwingine.
Sisi kama bodaboda kweli tumekutana na hilo tatizo. Yaani jua ni kali na kila siku kila siku inakubidi utoke tu. Mshanielewa eh? Kwa hiyo sisi tungeomba labda serikali tu itupunguzie bei ya maji. Maji yani ya bomba yaonekane na haya yanayouzwa yapunguzwe bei.
Na sasa si changamoto inakuwa ndo hapo, joto ni kali na lazima unywe maji mengi. Watu wanashauri unywe maji mengi. Kwa hiyo asilimia kubwa unakuta hela ambayo unatafuta kwenye kipato chako unaipeleka dukani kununua maji safi ambayo ni salama.
Tunashauriwa walau kwa siku tunywe hata zaidi ya lita 2.5 kwa siku kwa mtu mzima. Kwa hiyo hiyo pia ni watu wajitahidi kunywa maji mengi, hiyo itawapunguzia wao athari ya kupoteza maji mengi mwilini.
Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA iliwahi kuripoti kuwa Februari 10, 2025 joto lilifikia nyuzi joto 35 centigrade, ongezeko la nyuzi joto 2.2 centigrade kutoka wastani wa kawaida. Kitaalamu hii ilisababishwa na nini?
Na lile kwa kawaida ilisababishwa na vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza kilikuwa ni kwamba katika kipindi cha mwezi wa kwanza na wa pili, maeneo mengi ya nchi yetu huwa yanakuwa na kipindi tunachoita cha kiangazi. Maeneo mengi yanakuwa na upungufu wa mvua. Sasa kipindi kile mara nyingi kuwa na upungufu wa mvua, basi ile miale ya jua huwa inapita moja kwa moja, kwa sababu mawingu yanakuwa hafifu angani, miale inapita moja kwa moja, inachoma kwenye uso wa dunia, inapelekea ile hali ya kuongezeka kwa joto. Lakini pia mwezi huu wa kwanza wa pili ni kipindi ambapo jua huwa linatoka kizio cha kusini likielekea kizio cha kaskazini, na hivyo huwa linapita maeneo ya nchi yetu. Sasa wakati linapita, na kama nilivyosema kwenye sababu ya kwanza, kukiwa na upungufu wa mawingu, basi ile miale inachoma kwa ukali zaidi. Kwa hiyo tunasema jua la utosi.
Siyo madhara ya kimwili tu, hata uchumi unaweza kuyumbishwa kwa sababu ya ukali huu wa jua. Wauzaji wa matunda pia wameathirika kwa kupata hasara katika biashara zao.
Tunapenda jua kwa biashara zetu, lakini joto changamoto. Kwa sababu joto huwa inaivisha sana matunda. Kwa hiyo na matunda yanapoiva kwa haraka, na ukizingatia sasa hivi kidogo mazingira ya kiuchumi, watu wametoka kulipa makodi mbalimbali, ada za shule, kodi za nyumba, kwa kidogo wameyumba. Kwa hiyo walaji wanakuwa wachache, na matunda yanaiva kwa wingi, kwa hiyo mengi yanaharibika.
Yaani mfano kama hizo embe, mfano zile pale zimekuja zimeiva zile, ina maana kwamba kwa pale zilipo zikilala mpaka kesho, ina maana haziuziki ile bei ambayo umeuza leo. Lazima kesho uzishushe, na kesho ukiuza huuzi embe kama mtu anaenda kumenya kwa ajili ya kula. Yaani uuze embe ambayo special kwa ajili ya juisi.
Kutokana na hali hii, wakazi wa Kiteto wameamua kuchukua hatua tofauti na kuamua kumlilia Mungu kwa maombi ya mvua.
Tunakwenda kuchukua kondoo, tunatambika wazee wale wa zamani, alafu tunakaa hapa kwenye mti, alafu yake ndio tunafanyaje? Ndio tunaomba Mungu, vitabu vinasomwa.
Hali ni mbaya. Kwa mafundisho mazuri kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maelekezo ya wanavyoni wetu, tupo hapa tumeweza kutawassal.
Turudi kwa wataalamu wa hali ya hewa.
Tupate ufafanuzi wa taarifa ya hali ya hewa ya kile kinachotarajiwa kutokea katika siku za usoni, hususan katika mikoa 25 ya Tanzania baada ya hali hii ya joto kali.
Sasa kipindi hiki ambacho sasa tunakwenda, kama ambavyo mmeona, kama tulikuwa tumetabiri mamlaka, ni kwamba maeneo mengi yameanza kupata mvua. Kwa hiyo kwa sababu sasa hali ya mawingu inakuja angani, ile hali ya joto tunatarajia itapungua. Na hata sasa kwenye wananchi wetu, watazamaji wetu popote wanapokuwa, saizi wanaanza kuwa na ile ya mvua mvua ndio inakuwa habari ya mjini. Kwa hilo tunawaasa wananchi popote pale walipo, basi waendelee kuchukua tahadhari na pia kuzingatia ushauri kutoka kwa wataalamu wa sekta husika. Kwa shughuli ambazo wanazifanya, kama ni watoto wanaenda mashuleni, basi wazazi pia wachukue tahadhari kwamba kuna vipindi vya mvua na maeneo mengine yana vipindi vya mvua kubwa.
Mvua ilipoanza kunyesha ndio tukaingia kujikinga huko kanisani. Tulikuwa watu kama sita hivi, watoto watano wote wa kiume na mimi nikiwemo.
Ni mibaraka, lakini imekuja na shida kama hizo. Kwa wale ambao wanaona kwa kipindi sasa kama hiki ambacho kimeanza sasa cha mvua inakuja kwa kasi, nyumba ambazo zimekuwa ni za muda mrefu na zinahitaji kukarabatiwa, waone sasa kwamba kuna uhitaji wa kuanza kukarabati nyumba zao.
Kikubwa kinachotakiwa ni kusikiliza na kuchukua tahadhari kwa kila taarifa inayotolewa na mamlaka. Sio mbaya sana tukiendelea kujiuliza kati ya mvua na jua bora nini hadi tupate jibu lake.
Wanafunzi wanazimia, wengine wakianguka wakizidiwa na hali ya joto.
Hey. Hilo joto ndugu yangu sio la nchi hii.
Hayo joto sio la kawaida. Na hapa pia ukiangalia takwimu ambazo zimewahi kutoka mara kadhaa, of course mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kila siku wanatoa takwimu za utabiri wa hali ya hewa na kiwango cha joto na unyevunyevu katika nchi.
Mm. Mm. Mm.
Ukikumbuka Februari mosi mwaka huu, kituo cha hali ya hewa kwenye kiwanja cha ndege pale cha kimataifa cha Julius Nyerere kilikadiria na kuripoti kiwango cha juu kabisa cha joto kilichofikia nyuzi joto 35.0, ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 2.2 ikilinganishwa na wastani wa muda mrefu tuliozoea wa hali ya hewa ama hali ya joto katika eneo hilo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kiwango ambacho kinapanda na kushuka, hali ya hewa ambayo haitabiriki tabiriki.
Mm. Sasa
Umesikia wameenda wameomba mvua kule, wazee wetu wale wameomba mvua.
hatari sana
Sasa katika yale maombi, kitu ambacho kiliniacha hoi pia, hakuna ambaye alienda na mwamvuli.
wazee wamefika time Kwa nini?
Imani ni ndogo. Mnaenda kuomba mvua alafu wewe hata mwamvuli hujabeba, maana wewe haitoshuka au? Ila tunashukuru walau tumeona baadhi ya maeneo yakianza kupata mvua na kupooza hili joto.
Eh. Eh.
Na bila shaka mamlaka inatoa tahadhari pia kwamba hizi mvua hazitakuwa za kawaida, na hii yote ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi.
Walau. Mm. Mm.
Hizo ni athari mbalimbali.
Bwana, moja kati ya nchi ambayo imewahi kuona cha mtema kuni ni India.
Kuna baadhi ya mataifa
India ndugu yangu, wamewahi kukiona cha mtema kuni.
wale ndio walikuwa wanaenda kukaa kwenye
Eh.
daladala asubuhi.
Eh.
Tuko tuna jamani, jana tu mvua, leo tuna banana hapa joto. Leo maana konda kanirudishia buku imechoka.